84 hadi mwaka 2001 sasa wanataka bunge la sasa kurejelea mswada wa kuwapa pesa za uzeeni. Hii ni baada ya mswada huo kukosa kutiwa saini na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, wabunge hao wakizungumza wakati wa kumuomboleza aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna, wanasema kuwa wanapitia maisha magumu.
Wakizungumza baada ya kuomboleza pamoja na familia ya aliyekuwa mbunge wa Bungoma Kusini Lawrence Sifuna, wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Sirisia John Munyasya, wabunge hao wa zamani wamesema kuwa wamesahaulika pakubwa na wanapitia maisha ngumu.
The term that lapsed where Mheshimiwa Wamunyinyi was, walikuwa hata wamepitisha wale ambao walikuwa wanafanya in the August House kusaidia nchi hii wapewe what Justice Akiwumi had said, a living pension, at least about 100,000 shillings a month. Uhuru akakataa kusaini.
Na unajua wakati tulipitisha we were condemned. That time sisi tukakuwa condemned kama tunapitisha tunapenda vitu ya wabunge, which was not the case. It was just fair. You can imagine JB served this country. He was a senior member of parliament and he goes home retired na less than 20,000 or about 20,000.
Munyasya ametaka serikali ya sasa kutia saini mswada wa kuongeza pesa za wabunge hao, mswada uliopigwa teke na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Natumia nafasi hii kukumbusha serikali tu, angalia vile wale ambao tulikuwa hapo na Mheshimiwa Sifuna, angalia ile maisha tunaishi. Mnatusahau as if we didn't do anything for this country at all.
Viongozi wa kisiasa wamemwomboleza Lawrence Sifuna kuwa kiongozi shupavu aliyekuwa mwenye msimamo na kutaka Rais William Ruto kuyafanya mazishi yake ya kuwa ya kitaifa.
Ili iwe kumbukumbu kwa yale yote ambayo all the sacrifices ambazo Mheshimiwa Lawrence alifanya. Mheshimiwa Rais, mahali huko tunakuomba kwa unyenyekevu utupatie hii ikuwe state funeral, na sisi tutakushukuru kwa heshima ya watu wote wa mkoa wa Magharibi ambao walifanya kazi kwa karibu sana na Lawrence Sifuna.
Sifuna aliyehudumu kama mbunge kwa miaka 20, mihula miwili kama mbunge wa Bungoma Kusini na miwili kama wa Bumula, alifariki kutokana na shinikizo la damu mwilini na kiharusi akiwa miaka 77.
He has been a politician, someone, a man for the people. He could listen to any person and he could assist anyone.
He was my pillar, he was my everything, he was my best friend. To me, he wasn't just a father.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Asante.